Bernard Morrison, mzee wa kuwachetua, amefanya yake kwenye mchezo kati wa Yanga dhidi ya Marumo Giants, mchezo ambao Yanga ameshinda bao 2-0 huku akisubiri mchezo wa ugenini ambao utaamua nafasi yake ya kufuzu kwenye hatua ya fainali ya mashindano ya CAF shirikisho barani Afrika. Bernard Morrison amefunga bao la pili kutoka kwa assist ya Fiston Kalala Mayele, mchezo ambao ulikuwa unaamua hatima ya Young Africans kwenda kufuzu kwenye hatua ya fainali ya club shirikisho barani Afrika. Mchezo ambao uliibua hisia za watu wengi, mchezo ambao kila mtu alicheza kwa umoja, huku kila mmoja akihitaji timu yake ipate matokeo. Bernard Morrison aliamua mchezo baada ya kufunga bao ambalo liliipa Yanga nguvu ya kwenda kwenye mchezo wa pili ambao utachezwa South Africa dhidi ya Marumo Giants. Mechi ilikuwa ni kali, ukitizama kila timu iliamua kucheza kwa vile ambavyo iliamua kucheza. Ukitizama kwenye uchambuzi, kila timu ilitumia nafasi zake walizozipata na kufanya kile ambacho walikifanya. Basics ilikuwa ni nyingi, usahihi ulikuwa ni mwingi, kila mmoja akacheza. Lakini kitu kingine, Bernard Morrison hatoweza kushiriki mchezo wa pili wa nusu fainali baada ya kuambiwa ambavyo hawezi tena kucheza mpira nchini South Africa. Akiwa na Simba walipocheza na Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, hakuruhusiwa kucheza kwenye mchezo wowote. Lakini leo hii hatuweza kucheza, lakini kaisaidia timu yake kwa kiasi kubwa na kupata matokeo kwenye mchezo huo, bao 2-0. Wakienda South Africa, Marumo Giants atakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa wanashinda bao 3-0 ili waweze kuwafunga hawa Yanga. Yanga ni Yanga, Yanga imefanya yake na mpira umeisha kwa sasa.